Kwa majina naitwa Mrs. Ruby Mushi. Napenda kumshukuru Mungu ya kwamba amenipa nafasi kuwepo mbele yako leo kwa ajili ya kukumbushana au kushirikishana mambo machache kutoka sehemu. Lakini nipende pia kuchukua nafasi hii kuwashukuru sana baba pamoja na mama kwa kutupa nafasi wanaidara wa muziki na uimbaji kwamba leo tuwepo hapa. Tunajua kama kanisa tuna program nyingi zinaendelea, nafasi inaweza isitoshe. Wangeweza kusema tuna mambo mengi, tuna ratiba ngumu, tunaomba mje wakati mwingine, lakini tulipotoa tu ombi la kuja hawakusita, haraka sana wakaturuhusu tuje. Kwa hiyo nawashukuru sana baba na mama, Mungu awabariki sana. Lakini tunakushukuru wewe kwa kutupokea. Amina, watu wa Mungu. Lakini mimi pia ni mshirika wa TAG Gombe kwa mwangalizi wetu pale Barton Sanga, ndio tunaendelea kumtumikia Mungu hapo. Mungu amenijalia mume na watoto watatu. Amen, asante sana, mmenitia moyo. Nimepewa dakika chache tu za kuwasilisha mambo machache kuhusu idara ya DMS ama muziki na uimbaji. Kwa naomba nitatambulisha idara kwetu kwa sababu bado ni mpya na tunaendelea kuiwasilisha makanisani ili iweze kufanya vizuri kama idara zingine. Amina jamani. Kwa ninaomba unipokee kama mjumbe niliyetumwa kutoka sehemu. Jambo la kwanza naomba kuitambulisha idara ya DMS ni nini. Wachache tunafahamu, lakini wengine linaweza likawa ni neno gumu au jipya kabisa kwetu. DMS. DMS ni kifupisho cha neno Department of Music and Singing. Idara ya muziki na uimbaji. Ni idara inayohusisha waimbaji wote pamoja na wanamuziki wote pamoja na watu wa media, wale wanaochukua video. Kama kaka pale naona ameshika kamera, naye ni mwana DMS. Kwa hiyo tunapozungumzia idara ya muziki na uimbaji tunazungumzia waimbaji wote na wanamuziki wote. Amina. Lakini ina vitengo. Kitengo cha kwanza ni wanakwaya wote. Kwa hiyo tunaposema DMS, wewe mwanakwaya ni mwanaidara. Lakini pia tunao wana praise wote. Tunapozungumzia DMS, wewe mwana praise ni mwanaidara. Lakini pia idara hii inahusisha waimbaji binafsi wote walioko makanisani. Kwa kama wewe mwimbaji binafsi upo tayari, wewe ni mwanaidara. Lakini idara hii inahusisha wanamuziki wote wanaopiga vinanda, magitaa, wale mafundi mitambo wote ni wanaidara. Lakini pia idara hii inahusisha watu wa media, hawa wanaotusaidia kuchukua videos na matukio mbalimbali yanayokuwa yanaendelea kanisani kwa ajili ya kutangaza au kufikisha taarifa maeneo ambayo tusingeweza kuyafikia kama wao wasingekuwepo. Kwa hiyo idara inahusisha watu hao wote. Kwa hiyo tunaposema idara ya DMS tunakuhusisha wewe ambaye uko kwenye eneo moja au mawili kati ya haya ambayo nimeyataja. Jamani, Bwana asifiwe. Sasa kwa nini idara hii ilianzishwa? Yaani kwa nini kulitakiwa kuwe na hiki chombo ambacho kitawahusisha watu wote kama wanaidara? Jambo la kwanza tunasema kuendeleza ama kurejesha uamsho makanisani. Kama tunavyojua, uimbaji ndio kitu pekee ambacho kimepewa nafasi kubwa sana katika kuhakikisha Mungu anashuka katika ibada. Hakuna ibada inayokamilika pasipo uimbaji. Kwa hiyo, kwa sababu hiki kitu ni muhimu makanisani na kinachukua nafasi kubwa, ndio maana kulitakiwa kuwe na chombo ambacho kitawezesha wanahuduma au wana hiyo idara kuweza kufanya vizuri. Ndio maana leo mimi niko hapa kuitambulisha kwako ili uijue nafasi yako na ujitambue kama mwanaidara. Elewa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu amekuamini, amekuweka Samaria kwa ajili ya kuleta ama kuendeleza uamsho. Jamani, amina. Lakini jambo la pili, wezesha uwepo wa Mungu katika ibada zote. Yaani tunataka ibada zote, kuanzia ibada za kanisa za katikati mpaka Jumapili. Tunataka kuona uwepo wa Mungu kupitia hivi vitengo vyote nilivyovitaja vitano.
Vinatakiwa kuhakikisha uwepo wa Mungu kanisani unakuwepo. Jamani, amina. Kwa hiyo mwanaidara, kama wewe ni mwana praise, hakikisha siku ya ibada unapatikana kanisani. Kama wewe ni mpigaji wa vyombo, unapiga kinanda, unapiga gitaa, hakikisha siku ya ibada unakuwepo kanisani. Wewe ni mwana praise, hakikisha siku ya ibada unakuwepo kanisani. Kama tumepangiwa zamu sawasawa na zamu zetu, hakikisha unakuwepo ibadani, kwa sababu kanisa la Mungu linakutegemea wewe kuona kwamba uamsho unaletwa kanisani. Jamani, amina. Au uwepo wa Mungu unaletwa kanisani. Na sambamba na kuwepo, hakikisha umejiandaa vya kutosha. Mwanzoni nimesema wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, maana yake unatakiwa kulipa gharama ambazo zitakusaidia wewe kuhakikisha kweli huyo Mungu tunamuona. Lakini ni muhimu kuwepo na uimbaji katika ibada zetu. Hakuna ibada ambayo inakamilika pasipo uimbaji, hata kama ni ibada za matambiko. Si tunaona jamani, kuna hata kama ni matambiko, lazima utaona watu wanacheza ngoma zao za kiasili, wanacheza stepu, wana midundiko, wana stepu zao maalum kabisa kwa ajili ya kukamilisha ibada zao. Sasa sisi kama watoto wa Mungu, kwa nini tusiwe na vipindi vizuri vya kumsifu Mungu wetu wakati wa ibada? Kwa wewe kama mwanaidara, tuko hapa kukukumbusha kwamba usijichukulie kwa wepesi. Ona kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuamini, amekuweka hapo kwa ajili ya kuhakikisha uwepo wa Mungu unakuwepo kanisani. Lakini pia chombo hiki kipo kwa ajili ya kuwasaidia wanaidara kufaa kwa matumizi. Kufaa kwa matumizi kwa namna gani? Tunasema wanaidara wa idara ya uimbaji na muziki wanafanya huduma sambamba na wachungaji wetu. Kwa maana nyingine, wapo kwa ajili ya kurahisisha, yani kusiwe na ugumu. Mchungaji anapokuja kufanya huduma yake hapa, awe tayari anatembea kwenye mazingira mazuri ambayo yaliandaliwa na waimbaji. Sasa mwimbaji huyo anawezaje kufanya vizuri kama hakuandaliwa? Chombo cha DMS kipo hapo kukufanya wewe mwana DMS ufae kwa matumizi. Uwe na muda wa kujiandaa, uwe na muda wa kulipa gharama kwa maana ya kuomba, uwe na muda wa kufanya maandalizi ya kutosha. Kila kitu kinafaa sana kama kikifanyika kwa utaratibu na kwa uzuri. Jamani, amina. Mungu wetu pia ni Mungu wa utaratibu. Huwa tunajifunza kwamba mbinguni kuna matherafi na makerubi, si ndio? Kuna wazee 24, kuna wenye uhai wanne. Na hao wote jinsi wanavyomwabudu Mungu tunaelekezwa kwamba tunao wale matherafi na makerubi, tunaelekezwa wana mabawa sita, mawili juu, mawili katikati, mawili chini, wanainama, wanainuka, wanazitupa taji zao kwa utaratibu. Na ule utaratibu ndio unaleta maana, au kwa namna moja au nyingine unaleta manukato safi mbele za Mungu kiasi cha kuweza kushuka na kuja kutugusa. Kwa hiyo na sisi kama wanaidara, idara hii ya DMS iko hapa kutuwezesha na kutusaidia sisi kufaa kwa matumizi, kutambua nafasi zetu katika kanisa. Tutafundishwa, tutakuwa na makongamano mengi sana ya kujifunza, makongamano ya maombi, makongamano ya kujifunza kuimba, makongamano ya kujifunza mifumo ya kuwezesha idara zetu kufanya vizuri. Kwa hiyo niko hapa kuitambulisha ili tutakapowaita au tutakapohitajika kuwepo kule sehemu, uitike kwa nguvu ili tujifunze pamoja. Jamani, amina. Kanisa na ibada haziwezi kukamilika pasipo wewe mwimbaji. Kwa hiyo ni lazima tukubali kwamba sisi ni watumishi wa Mungu na tunatakiwa kufaa kwa matumizi ili tuweze kulifaa kanisa la Mungu. Wakati mwingine tunawapa changamoto wachungaji wetu. Unakuta mtu ana huduma nzuri sana ya uimbaji lakini hafai kwa matumizi. Kwa namna gani? Ibada za katikati haji, anasubiri Jumapili. Wewe unapungua, mtumishi wa Mungu. Utamwimbia nini mtu ambaye yeye kila siku yuko hapa kwa uaminifu, na wewe pasipo sababu za msingi haukuwepo? Jumapili ndo anakuja kukuona hapa. Yeye pia ni mwanadamu, atakapokuona kuna kitu kinapungua moyoni mwake, hata kama una kitu kizuri cha kumwezesha yeye, kuna namna hakitamsaidia kama ambavyo ilitakiwa. Kwa hiyo ni lazima ufae kwa matumizi, kwa maana ya kuwepo ibadani. Vaa vizuri mwanaidara, unakuja kufanya huduma hapa, vaa vizuri, kuwa smart, usichukulie kwa wepesi.
Yaani kama tungeweza kumwelewa baba yetu siku moja anakuja hapa kuhubiri amevaa t-shirt, jeans na yebo yebo chini, tutamuelewa? Tutamuelewa jamani? Tutajikwaa, tutakwazika, tutajikwaa, wengine tutaongea hata kama hatukuwa waongeaji, siku hiyo itabidi tuongee. Hata kama tuna moyo mgumu na mkubwa sana wa kuelewa, lakini hiyo siku itabidi tuwe na sisi mioyo yetu ipungue kidogo. Kwa hiyo na wewe mwana DMS, pako matumizi, jiandae, pata muda wa kujiandaa, nyoa nywele zako vizuri, chana vizuri nywele. Jamani, amina. Tunakuja hapa kuhudumu na praise, tukae kwenye sale, tushone sale nzuri, tukae kwenye sale vizuri. Wamenibariki wanakwaya fulani wamekuja kuimba hapa hapo kwenye sale smart vizuri kabisa. Hata kama wimbo wao unakuwa hauna nguvu sana, lakini akishakaa kwenye nafasi yake vizuri na kuambia huo wimbo utakugusa tu. Jamani, amina. Kufanya vizuri ni pamoja na kuvaa sare, twende kwa utaratibu. Jamani, amen. Amina. Lakini tunataka kuwezesha uimbaji mubashara makanisani. Nikisema uimbaji mubashara namaanisha kupunguza au kuacha kabisa matumizi ya CD. Tulitoka huko mbali. Lengo lilikuwa ni jema tu kwamba tuweze kufanya huduma ya uimbaji makanisani, lakini tulifanya hivyo zamani kwa sababu hatukuwa na wapigaji wa kutosha, hatukuwa na vyombo. Samaria Mungu ametujalia, nimeona tuna mziki mzuri kabisa wa kutosha. Kwa namna moja au nyingine, maana yake tunaweza kuimba live. Jamani, amen. Jamani, amina. Kwa nini tunataka kuimba live? Kwa sababu uimbaji mubashara unaruhusu maingilio ya Roho Mtakatifu. Huwezi kumtumikia Mungu leo kwa upako wa mwaka jana, sio kweli. Kwa hiyo tunataka uimbaji mubashara makanisani. Kwa hiyo wanakwaya tunaanza kujifunza taratibu. Hatusemi kwamba uimbaji wa CD ni kitu kibaya, tunajua lengo letu lilikuwa ni jema, lakini sasa tuanze kuhama huko kwa sababu uwezo tunao na nguvu tunayo. Jamani, amina. Nini kinatukwamisha sisi hapa leo kuimba live? Wapigaji si wapo? Muziki nimeuona upo. Kama ni swala la kujifunza, na waona walimu wa kutosha hapa, akiwepo rafiki yangu pale. Jamani, amina. Jamani, amen. Kwa hiyo tuhame. Roho Mtakatifu leo anataka kumtumia leader huyu kuleta kitu, lakini atamtumiaje wakati uimbaji wetu umesharekodiwa, umewekewa mipaka? Roho Mtakatifu hata akitaka kuingia hapo, wimbo umeshaisha. Kwa hiyo tunajikuta hatuwezi tena kuruhusu maingilio. Lakini pia uimbaji mubashara utatulazimisha kujiandaa. Wewe unajua kabisa kesho mimi naenda kulidi wimbo ambao natakiwa nihakikishe watu wanaguswa. Hautalala, si ndio? Utaamka usiku, utamtafuta Mungu, Mungu atakuwezesha ili uje kufanya vizuri. Lakini kama tunaimba kitu ambacho kilisharekodiwa, maana yake najua sasa ni kwa nini niteseke. Step tumeshafanya mazoezi, zimekaa mahali pake vizuri, si ndio? Sasa kwa nini niteseke? Sauti ndio imesharekodiwa kule. Alikuwepo sijui dada nani siku aliimba vizuri kabisa kwa upako, na leo pengine hata hayupo. Nani atajua kwamba sio yeye? Si hakuna atakayejua. Kama mimi nimekuja hapa, mnaweza mkanidanganya, nimesikia watu wana solo vizuri sana hapa, na nikiwaangalia na sauti nayoisikia naona kabisa wanaendana, lakini kuna uwezekano mkubwa kabisa ikawa sio yeye alifanya. Sio kitu kibaya, lakini tunataka uimbaji mubashara makanisani. Lakini pia uimbaji huu mubashara utatusaidia kuibua vipaji. Tunao waimbaji wengi na wanakwaya wengi ambao wana vitu ndani yao, lakini kwa sababu vitu vilisharekodiwa wanabweteka, wanatulia. Kwa mtu hahangaiki kutengeneza sauti yake, hatutaona kipawa chake cha kuimbisha kwa sababu kuna watu tayari walishafanya kile kitu. Kwa hiyo anakuwa anatembea tu kwenye kipawa cha mwenzie, lakini kumbe hata yeye ana uwezo, hata sisi tuna uwezo. Kwa hiyo jamani, wanakwaya, tunaomba mtukubali, lengo letu ni jema, ili sote tuweze kuibua vipaji vyetu, lakini huyu Mungu tunayemwabudu kweli tumuone kupitia uimbaji wetu. Jamani, amen, amina. Lakini jambo jingine tunasema kuleta ufanisi na ujuzi makanisani. Tunataka kuleta ufanisi. Mungu wetu nimesema ni Mungu wa utaratibu na uzuri. Mungu wetu anataka ubora. Mungu wetu ni Mungu wa viwango. Tunafundishwa kwamba mbingu zimejengwa kwa malighafi ambazo hata duniani zingine hazipo, si ndio? Kwa lugha nyingine hapo tutajua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa viwango, Mungu wetu ni Mungu wa ubora. Sasa na sisi tunataka kuimba kwa level nzuri.
Tusiimbe tu kwa sababu sauti zinatoka. Tunataka kupangilia sauti zetu vizuri, muziki upigwe vizuri kisasa. Dunia ya sasa hivi inatudai kuendana na mazingira na nyakati. Ili tuwavute wote wa kisasa na wa zamani, lazima na sisi tupande viwango kidogo, si ndio jamani? Sina maana kwamba tunaimba vibaya au tunafanya vibaya, lakini bado tunayo nafasi ya kutoka pale tulipo tukaenda mbele kidogo. Kwa hiyo mimi naye kuambia leo pamoja na wewe kwa pamoja tutatafuta watu wenye uwezo mzuri waweze kutufundisha ili na sisi tutoke pale tulikokuwa jana tuweze kusogea viwango vingine. Kuna watu tutawapata kwa sababu ya uimbaji tu, wala hawatasubiri injili kahubiriwe mtaani. Tutakaposeti mziki wetu vizuri hapa, watu wakaimba vizuri hapa, na niamini mimi au muamini Mungu kwamba kuna mtu atapita hapo nje atavutwa tu na ule uimbaji atakuja kuingia hapa ndani. Jamani amen. Jamani amina. Kwa hiyo tunataka kuleta ufanisi, uvuvio wa Roho Mtakatifu makanisani, umaridadi, lakini tujue kuimba vizuri. Na ndio maana tumeanzisha utaratibu, tunafanya mazoezi kwa mwezi mara moja. Tumeanza na praise, lakini tutakuja pia na kwaya ili pia tuone namna gani tunaweza kufanya live makanisani. Kwa hiyo tutakapowaalika watu wa Mungu kwenye yale mazoezi, tafadhali sana usikose. Amina, watumishi wa Mungu, lengo letu ni jema, kusaidiana sote. Tumekaa, tumeangalia, tumefika mahali pa kuona kwamba sisi wote, yani hakuna kanisa ambalo limezidi sana wengine, ni kama tuko sawa sawa. Sasa tunataka wote kwa pamoja tutoke pale tulipo twende ngazi nyingine. Jamani, amina. Sisi wanaidara tupo kwa ajili ya kuhakikisha Mungu na uwepo wa Mungu unakuwepo makanisani, lakini kurahisisha kazi za wachungaji wetu. Jamani, amina. Wakati mwingine tunakuwa na vitu vizuri ndani yetu, lakini kutokana na tabia zetu fulani fulani tunajikuta hatutoshi, na mchungaji sasa akikuangalia anaona unafaa, hawezi kusema ngoja nimwache, labda atabadilika kesho. Hebu hiyo kesho ifike sasa, tubadilike, tuwape raha wachungaji wetu. Jamani, amen. Hebu tuwape hiyo raha, huduma iwe nyepesi, watufurahie, na wao wakifurahi, mioyo yao ikifurahi, na Mungu ndio anafurahi. Mungu anatambua na kuheshimu sana nafasi ya mchungaji katika kanisa. Kwa hiyo ikiwa wewe utamfurahisha mtumishi wake, automatically umemfurahisha Mungu. Amina watumishi wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Mimi nisiwe na maneno mengi sana, naomba niishie hapa, lakini kabla sijaondoka nitaomba kupata mawasiliano ya wale viongozi wa idara. Sijajua ni Asante, nashukuru baba.
Utapata.
Basi naomba niishie hapa. Karibu.
Haya ni mahubiri tosha, ni elimu tosha. Na nataka nimtambulishe vizuri mtumishi wa Mungu huyu. Nimekuambia tu ni mkurugenzi, lakini kanisani kwake sasa yeye ni katibu wa kanisa. Na anatokea kwenye kanisa la mtumishi wa Mungu mwangalizi wetu wa section ya Uyole Magharibi. Kwa hiyo nakushukuru sana. Lakini mkurugenzi, nataka ujue hapa pia kuna kitengo kimoja tu katika vitengo viwili katika vitengo vya idara ya muziki ulivyovitaja ndio havina uongozi, lakini kwaya zetu zote zina uongozi. Lakini pia tuna mzee wa kanisa wa idara. Yaani sisi katika baraza la wazee kuna wazee wanaosimamia kila idara. Kwa idara ya muziki na uimbaji, idara yako wewe sasa huhitaji hata kunipigia mimi simu. Nahitaji kumpigia mzee wa kanisa, mzee mwenzako, kwamba mzee wa idara 1 2 3, na mawasiliano yao utapata yote leo. Mungu akubariki, karibu sana. Jamani, mshukuru Mungu kwa makofi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Rubi. Amen.
Kwa majina yangu naitwa Kenneth Manamba kutoka TAG Samaria Tazara. Mimi naona umuhimu ni mkubwa sana wa hii idara ya uimbaji kwa sababu kwanza ndio idara inayomshusha Mungu, lakini pia ndio idara inayotukaribisha kutufanya tuwe karibu na Mungu wetu aliye hai. Nini sababu Mungu wetu tunamkaribia? Ni kwa sababu kwanza ni Mungu wa sifa. Ni Mungu anayeketi penye sifa. Baada ya kutambua umuhimu huo wa kuwa Mungu anaketi penye sifa, ikabidi na sisi sasa kama waamini wa TAG kuanza kumpa Mungu sifa, kuanza kumpa Mungu utukufu wake ili aendelee kuketi penye sifa kwa sababu ya matendo yake makubwa anayoyafanya na uwezo wake mkubwa wa utendaji juu ya sifa, tukiwa tumeketi penye sifa. Sisi idara hii toka imeanzishwa hapa kanisani kwetu TAG Samaria mnamo mwaka jana, tulivyoipokea kiukweli tuliipokea kwa shukrani na kwa mikono yote miwili. Ni kwa sababu tuliona kabisa kweli hii idara inastahili, ni kwa sababu tu ya Mungu matendo yake anayoyafanya. Lakini ningependa kutoa rai kwa watu wengine kuwa Wasipuuze hii idara wala wasipuuze haya matendo ya Mungu anayoyatenda katikati ya idara hii yetu nzuri ya sifa na uimbaji.
Kwa majina naitwa Witness Juliki, nasali kanisa la TAG Samaria kwa mchungaji Silayo.
Sawa. Mmetambulishwa idara mpya hapa mwaka jana, mwaka huu wanaendelea kuitambulisha huko. Umeipokeaje wewe kama wewe, na namna gani waimbaji mnakwenda kuwa ushuhuda huko? Amesemea yule ndugu, ikiwemo kwenye swala la mavazi, namna gani mnakwenda kuwa mashuhuda wazuri kwenye idara hii?
Ya kuhusiana na DMS, mimi naona kama ni vizuri tulivyo tumelipokea vizuri kuhusiana na mavazi, na sisi tutajitahidi kuwa very simple, yani kwa viwango vya juu sana tutaweza kujitahidi. Tutajitahidi kwa ajili ya mavazi, kwa sababu hayo mavazi tunaweza, tusipovaa mavazi mazuri hatuwezi kutangaza ushuhuda mbele za Mungu. Kwa hiyo tukivaa mavazi mazuri, tukiweka ushuhuda mbele za Mungu, tukimwimbia Mungu katika roho na kweli, hakika tunaamini ya kwamba Mungu anaweza akashusha baraka zake juu yetu.
Wana DMS wanakusikiliza, wanakutazama wenzio nje na kanisa, ndani ya kanisa hili na nje ya kanisa. Nini wito wako mkubwa wakati mkipokea hii idara? Nini wito wako mkubwa ili kuona mnamtumikia Mungu ipasavyo?
Wito wangu mkubwa, mimi natamani tuwe na umoja, yani umoja na ushikamano, tushikamane katika DMS yetu. Yani katika uimbaji wetu uwe uimbaji ule ambao unamtukuza Mungu zaidi. Yani katika kuimba kwetu tumuelekeze Mungu zaidi, yani katika ule uimbaji. Tumwamini yeye, tunapomwabudu Mungu tukamwabudu katika roho na kweli. Pia hatuwezi kumwabudu Mungu katika roho na kweli pasipo maombi. Inabidi tuongeze sana maombi katika uimbaji wetu.
Naitwa Tukuzwe Paison Mwirwa.
Tumepata utambulisho rasmi wa idara hapa. TAG kuanzisha hii idara, unaona nini? Wewe umepokeaje kama mshirika wa hili kanisa lenu la TAG kwa habari ya hii idara ya muziki? Karibu.
Asante. Kwa habari ya idara ya DMS, mimi nimelipokea vizuri. Kwanza ni jambo jema, Mungu anapenda sifa, na TAG wameona kwa mbali kwamba ili tumsifu Mungu lazima tuwe na idara kama ilivyotambulishwa pale kwamba itakuwa na mambo mbalimbali, kuandaa watumishi kwa ajili ya sifa, kufanya mambo mizuri, kusifu kwa utakatifu. Kwa hiyo kwa kuzingatia kwamba Mungu anapenda sifa na anakaa katika sifa, kama kanisa wakaamua kwamba tuwe na idara maalum kwa ajili ya sifa. Lengo la kuwa na idara ni kwamba kuboresha sasa kitengo cha sifa na sehemu ya kusifu na kuabudu. Binafsi nimejisikia vizuri na nimelipenda kwa sababu litatusaidia hata pale ambapo tulikuwa hatusifu kama inavyotakiwa. Hiki kitengo maana kitasimama maalum kwa ajili ya kuboresha sifa na nini. Kwa tutaendelea mbele zaidi. Naamini tutafanya hatua kwa sababu tumeshakuwa na kitengo maalum. Tofauti na pale tulikuwa tunasifu tu hatuna kitengo. Kwa hakuwa na nafasi ya kukosoa, kutengeneza, kuwekana sawa, ila kwa sababu kitengo kimekuwepo kitaboresha sifa zetu za kuwa sawa.